Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Ukimsoma Yeremia sura ya 51 mstari wa 20, sura ya 51 Yeremia, tusome hilo andiko tu, maana lengo la Mungu anataka uelewe, ili unapofanya kile unachofanya kule kwenye nyumba yako, kwenye taasisi yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, unapoona mambo yanaenda, elewa neema ya Mungu ya kipawa imeachiliwa kwako. Kiburi hakitainuka. Mungu anatumiaje vipawa kujidhihirisha? Mungu anatumia kipawa, karama, huduma akiwa ndani ya mtu, akiviongoza kutoka ndani ya mtu. Angalia anavyomwambia Yeremia. Anamwambia hivi, wewe urungu langu na silaha zangu za vita. Umeona ile neno? Kwa wewe nitavunja vunja nini? Mataifa. Na kwa wewe nitafanyaje? Nitaharibu falme. Na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye ampandaye. Na kwa wewe nitavunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Na kwa wewe nitavunja vunja mwanamume na mwanamke. Na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto. Na kwa wewe, unaona neno linavyoendelea? Kwa wewe nikiwa ndani. Isaya 43 anasema mimi nitatenda kazi, naye nani atakayeweza? Mungu anatendaje kazi kupitia kipawa? Kinakaaje? Nataka nimtolee mtu mmoja mfano. Njoo. Njoo rafiki. Njoo hapa. Biblia inasema hivi, Mungu aliyemtokea Yeremia, Yeremia 1 mstari wa 10, alisema hivi kwenye Yeremia, anasema nitakutuma kila mahali, nitang'oa, nitabomoa, nitaharibu kwa kumtumia yeye, si ndio? Kisha nitafanyaje? Nitajenga na kupanda. Si alisema hivi? Alafu kwenye 51 Yeremia mstari wa 20 anasema kwa wewe nitavunja vunja farasi na mpanda farasi. Kwa wewe. Maanake huyu ni mtumishi wa Mungu. Si ni sawa eh? Amefanya agano na nani? Na Mungu. Wanadamu hawamjui Mungu, hawamuoni kwa macho ya damu na nyama, lakini watamuona kwa matendo. Anasema kwa wewe, kwa wewe. Wewe ni nani?
Joseph.
Kwa wewe Joseph nitaharibu nguvu za giza. Kwa wewe Joseph nitaponya wagonjwa. Kwa wewe nitaharibu nguvu za uchawi na kila roho. Kisha nilijenge kanisa langu na milango ya kuzimu isilisumbue. Naelewa eh? Anasema kwa wewe. Mimi nimeongeza mengine ili upate upana. Anamwambia Yeremia, kwa wewe nitavunja vunja farasi na mpanda farasi. Kwa wewe. Manake si wewe, ni mimi ndani yako. Kwa wewe nitaharibu, kwa wewe nitafanya hivi, kisha nitajenga. Ndio maana Yesu akasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo, ndugu zangu, sura ya 16 mstari wa 18, si anasema hivi, anamwambia Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na wakati Yesu anaondoka, anaongea lugha nyingine, anasema hivi, nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Anawaambia hivi, kwa uwezo gani? Kwa Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani ya mtu. Mungu anapofanya agano na mwanadamu, unamuona kabisa ni ndugu yako, ni mdogo wako, ni jirani yako, lakini unaona kabisa Mungu anambadilisha, alafu anafanya naye agano. Alafu Mungu anasema hivi, watu hawa wanapokuja wote, nataka kila mtu nimfungue ili abarikiwe, mfungue ili anitumikie, nimfungue ili akae vizuri. Sasa mimi ndani yako, maana nikitokezea kama Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kuishi. Umesoma hilo neno? Hakuna mtu aliyeniona akaishi. Biblia inasema. Sasa Mungu amerahisisha kupitia kipawa, iwe ni cha huduma, iwe ni cha karama, iwe ni kipawa, iwe ni nini, yuko ndani. Akiwa ndani anasema kwa wewe, kwa wewe nitafungua mtu huyu. Kwa wewe magonjwa yataondoka yaliyowashika watu hao.
Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu anavyotumia vipawa na karama kubomoa na kuharibu kazi za adui shetani ndani ya maisha ya watu.
Wewe ni nani?
Mimi
Una shida gani na huyu?
Amekuwa akinisumbua. Yaani yeye anajifanya ni mtumishi.
Ni mateso kwako?
Ni tatizo kwangu ndio.
Ha?
Nimetaka kumuua mtoto wake akazuia. Nikataka kumuua yeye. Eti akijua nataka nimuue anafunga na kuomba. Na mshindi wa sasa nimeamua nitamlia njuga. Nitakuwa maskini kwa sababu yake. Nitamuua. Na ni mimi ni pesa natafuta.
Hey. Ni pesa unatafuta.
Ndio mimi natafuta pesa.
Sasa si utafute kivyako, kwani utake kuua wenzako?
Nikimuua yeye nitapata pesa.
Hey.
Na ndio kazi niliyepewa.
Oh.
Nikimaliza yeye napata pesa na cheo napanda.
In the mighty name of Jesus, come out. Mwisho hakuna tena uchawi kusimama juu yako. Nakuja tu kwa sababu najua nimejulikana niko mahali fulani. Kwani nisipoenda hata wenzangu wale watanielewaje? Kwa hiyo unakuwa unateseka. Ni roho zinazotenda kazi kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Na nia yao ni nini? Nia yao ni usielewe, uchelewe. Kwa wewe akishawafungua kisha anasema sasa nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Akisha kukujenga namna hiyo, Mungu ambacho hataki, kipawa hichi kitaanza kujidhihirisha. Wakati ambapo naanza kuona mawazo ya Mungu yanamiliki ufahamu wa mtu, alafu anagundua fursa, anagundua fursa ya kufanya, na anapofanya unaona anapata na watu wanaoweza kumsimamia tena waaminifu. Mungu anataka usiinue kiburi, maana ukianza kuinua kiburi, huo ni mlango wa adui unaokaribisha. Atakuja kukuongoza shetani na wala sio Mungu. Mungu anachohangaika na hili somo lote, hataki watu wenye kiburi. Nitakuonyesha watu wanakoseaga wapi. Angalia matajiri wote waliopataga utajiri. Kwa nini hauendi kama Biblia? Yule baba akifa ama yule mama akifa ama wale wazazi wakifa, unaona na utajiri nao wanafanyaje? Wakufa. Baadaye watu wanaanza kusema, ah, huyu aliupata kwa shetani. Huyu labda alikuwa Freemason. Wala saa nyingine sio hivyo. Msingi. Wazazi wale wanaweza kawa wamenyenyekea, lakini watoto hawakuelewa msingi wa Mungu. Unakuta litoto linatembea kwa sababu la tajiri, linatukana watu ovyo, linadharau watu ovyo. Lakini baba yao ambaye ameutafuta ule utajiri, unaona ni mnyenyekevu, mpaka uambie huyo ndio mzee fulani, eti huyo ndio mwenye mali fulani. Umesikiaga hiyo? Anajichanganya na kunywa mpaka hata kahawa ile ya kashata. Kuna watu ambao Mungu anapoachilia kipawa wanaona kama ni mali yao. Mungu ameachilia kipawa wewe kuwa pastor, kuwa nabii, kuwa mwalimu wa neno la Mungu, kuwa mtakatifu, kuwa mfanyabiashara. Anapoachilia ile kipawa, lengo muwakilishe Kristo. Ni Mungu anafanya kazi ndani ya mtu, anajifunua kupitia hicho kipawa ndani ya mtu. Alafu wewe unaona kama pastor ni wa kwako, kana kwamba ni mali yako, kana kwamba unaweza kufanya kunena lolote likatokea, yani kama ndio wewe. Tayari unaharibika. Kila kitu kina miiko yake. Hata kwa shetani ana miiko yao, kwa Mungu si ndio zaidi? Mungu anapochukia ni pale kipawa kinaporuhusiwa kufanya kazi, maana yake Mungu anajifunua. Anapojifunua, iwe kwa biashara, unafungua biashara, unasikia kabisa msukumo. Saa ingine hujaota hata ndoto, lakini unasikia wazo limekuja, lina nguvu, lina press, lina press kwa nguvu, linasukuma. Alafu unapotii, saa ingine unachukua hata pesa za watu, unafanya, unapofanya unaona hiyo biashara inapanuka. Inapoanza kupanuka, unaona unaunganishwa na watu waaminifu. Baada ya muda unajiona kama ndio wewe. Haumtukuzi tena Mungu. Kutoka hapo utapishana na Mungu kama feni hii. Ikishazimwa utaona itaendelea, lakini baada ya muda unaona inaenda, inaenda. Watu wengi wamepata hasara namna hiyo. Mungu anatamani kila mtu afanikiwe, lakini unapofanikiwa unatunzaje hicho kipawa? Kikishaharibiwa na adui, kwa sababu ulianza na unyenyekevu, Kishaharibiwa, unaona unaanza na kiburi. Na Mungu huwapinga wenye kiburi, sawa sawa na Isaya 14 na mstari wa 13, 14 na 15. Na mwenye kiburi huwa ni shetani anaongea ndani ya moyo wake. Wengine wanakuja wanasema tunakwenda kuifunga hiyo huduma, atakapotugusa tu namna hii, kisha mambo yake umeharibika. Umekuja, lengo lako ni hilo, unaharibika. Umekuja wewe ni pastor, umejificha. Hata kama ningesema simama usalimii, usalimii, kwa sababu umeanointiwa kuzimu, ili watu watakapojipanga ni kuwekea mkono, alafu umeapishwa ili niharibike. Umeharibika, umeharibika. Na kutoka leo itajulikana wazi umeharibika. Kila kitu kitakukataa. Utakuja kujuta muda mrefu bila kupata jawabu. Kipawa ni kitu chema, ni kitu cha thamani. Kila kigeukapo mtu hufanikiwa. Sawa sawa na Methali 17 na ule mstari wa 8. Kipawa ni sauti ya ndani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni sauti itashika ufahamu wako wa ndani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili utakapotoka unang'aa zaidi ya Musa. Mungu akikupenda, akisema mwanangu nakubariki, anachofanya anaachilia kipawa, ufahamu wa Mungu ndani yako, wazo la Mungu ndani yako. Hata ukilala unaoteshwa ndoto, hata ukikaa unaona, unapata mawazo ya Mungu. Unaweza usiote ndoto my friend, lakini unapewa wazo la Mungu. Unapewaje? Yeremia 29 mstari wa 11 asema hivi, mawazo nayowawazia mimi si mawazo mabaya, bali ni mawazo mema, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Anasema mawazo mema. Unaweza ukakaa hivi unakuta umegubikwa na mawazo ya Mungu, unaona kama wewe unawaza, lakini ni mema. Ukigubikwa hivi alafu unawaza mabaya, sio ya Mungu. Ukigubikwa hivi umekaa mahali kama umetulia, ndio maana mtu anaambia ase, wewe upo pamoja na sisi kweli au umeshahama? Kumbe umefunikwa na uwepo wa Mungu. Mungu anakuletea ramani ya fursa fulani, unaona anavyoiunganisha, wewe unaona kama mawazo yako. Hivyo vipawa vinaenda kutembea kwa kanisa, hivyo vipawa vinaenda kutembea. Utaona kila kitu kishika kinabarikiwa. Utakuwa kama yule wa Edom alipokea sanduku la agano wakati Daudi amelikataa, yeye akalipokea. Limekaa miezi miwili sijui mitatu, akafanikiwa nyumba yake yote. Nitakapokuombea my friend, hata kama ukoje, maana matunda yameshuka, Mungu ataachilia kipawa, ataachilia kipaji, ataachilia huduma, ataachilia karama. Utaona ikifanya kazi. Ili usipate kiburi, hautasikia kama asema Bwana. Hutasikia kama Mungu. Utaona kama ni wewe. Utaona unagubikwa na mambo mazuri. Unaona unapangilia hivi, unapangilia. Hata ukimshirikisha mtu mwingine anasema, basi kama unachelewa yeye anaenda kulifanyia kazi. Lakini kwa sababu halipo kwenye uungu wake, unaona anafeli. Lakini wewe ukigusa tu pamoja naye, unaona anafanikiwa. Mungu alikuwa ananiambia ninapojifunua kidogo kwao, wanajipigia kifua, wanaanza kujivuna. Anasema ndio na ukomo wa kipawa changu kutenda kazi. Wanataka kuonekana kama ni wao, hawashuki kwa Mungu tena. Jiepusha na hivyo vitu. Ndio maana kuja kukuta kanisa linakimbizwa na maadui namna hiyo. Kwa nini? Ulionjeshwa kipawa kidogo tu, ukaona mambo, ukayavaa kama ya kwako, sio ya Mungu tena. Humtukuzi Mungu tena. Hicho kitu ni kibaya. Kanisa, thubutu kuacha hiyo. Jaribu tu kuacha hiyo, uone kitakachotokea. Uone utajiri na heshima ambavyo Mungu anaviongozaga kwa watoto wake. Uko tayari? Njoo rafiki. Mungu akubariki. Asante sana. Kuna watu wamemsubiri Mungu kwa uvumilivu mkubwa sana, kwa kujitoa sana, kwa kunyenyekea, Kwa kutii maagizo ya Mungu. Wanafunga na kuomba. Wengine wanakosa hata nauli, wanatoka mbali na karibu. Unakuja tu kama hata watu wengine wanaona kama mjinga fulani, lakini unang'ang'ana tu. Mungu ataachilia udhihirisho huu. Utang'aa kama alivyong'aa Musa. Na uking'aa kama alivyong'aa Musa, utapita mahali ambapo kila kitu cha adui kitakukimbia, cha Mungu kitakujilia. Cha adui kitakukimbia, cha Mungu kitakujilia. Hazina za gizani zilizozuiliwa na maadui zitakufuata.
Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu anavyotumia vipawa na karama kufungua watu waliofungwa na magonjwa sugu na mikandamizo ya adui shetani.
Zile nguvu ndani yako naona zinaponya. Kuna mtu aliyekuwa na majeraha ya muda mrefu ameumizwa maisha yake. Kutoka kazini kwako uliumizwa, kutoka kwenye ndoa yako uliumizwa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja, naona na baadhi ya watu wanaponywa majeraha ya ndani ambao wameshindwa kumweleza mtu yeyote, waliogopa kumweleza mtu yeyote. Unaponywa na mgongo wako unaponywa, na mgongo wako unaponywa, unaponywa mgongo wako. Yes, unaponywa na mgongo wako. Pingili za mgongo wako ambazo zilikuwa zimepindana zinaponywa. Yes, zinaponywa. Yesu anawaponya. Yesu anawaponya. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Huo mgongo unaponywa. Hizo pingili za mgongo zinaponywa. Kuna mtu ana shida ya ubavu upande wa kulia. Ubavu wako upande wa kulia. Unaona shida kwenye ubavu wako upande wa kulia. Ndani kwenye ubavu wa kulia. Tatizo hilo Mungu analigusa. Linaondolewa hilo tatizo. Linaondolewa hilo tatizo. Una shida upande wa kulia. Kwenye mbavu zako upande wa kulia. Roho Mtakatifu ananionyesha huko ndani. Ananionyesha huko. Ananiambia nagusa huyo mtu. Huyo mtu namgusa maana alisimama sengine haamini kama mimi nasema. Haamini kama mimi Mungu nasema. Anaguswa na kuponywa hapo hapo. Kwa jina la Yesu. Haijalishi una uvimbe, haijalishi una kansa, haijalishi, haijalishi, inaponywa. Walikunenea hiyo mauti inaondoka. Walikunenea huo uvimbe utakapotokea kwenye upande huu iwe ni mauti, inaondoka. Inaondoka. Yeye ni mkuu wa uzima. Yesu ni mkuu wa uzima, sio mkuu wa mauti. Yeye ni mkuu wa uzima. Mauti inaondoka. Mateso yanaondoka. Asante Bwana. Mateso ya muda mrefu, mateso ya miaka mingi, naharibu hiyo nguvu kwenye anga lako. Natakasa na hilo anga lako kwa jina la Yesu Kristo. Na hayo mateso sugu Bwana naomba uyaondoe. Naharibu hiyo roho kwenye hii anga la kanisa, roho ya mateso sugu, roho ya mateso kwenye nyumba zao na ing'oa kutoka sasa. Haina halali juu ya anga lao, anga la nyumba zao, haina halali juu ya anga la kanisa, kwa jina la Yesu. Naachilia baraka za watu wa Mungu, naachilia uzima kwa watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe.
Hata kama wengine wameharibika, bado kuna mabaki. Tanzania haitaharibika maadamu watumishi wachache wapo, akina Sumbe wapo, na sauti ya Mungu inakuja inatusikizisha. Na nikaelewa barabara, nimeelewa barabara Mungu anachosema. Sigesi mambo, sikadiri mambo, siongezi mambo, na watajua mbingu ndio inayetawala wanadamu chini ya jua.
Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku. Kanisa liko nje kidogo ya jiji la Arusha, mji mdogo wa Ngaramtoni, kilomita 10 kutoka stendi ya mabasi ya Arusha mjini, barabara ya kuelekea Namanga.
Wewe ni nani? Umetoka wapi? Umekuja kufanya nini kutoka Tanga kuja hapa?
Vitu vyetu. Wewe kama unafanya nini huko? Kinateseka. Hebu njoo.
Kazi yako nini?
Mimi kazi yangu ni kulelea vitu ambavyo viliachwa.
Ndiyo.
Kama
Kuolelea watoto na vitu vingine.
ehe. Kwa
Pia napenda sana kuishi na watu. Sema ninalinda watu vizuri
umekaa wapi kwa huyu dada?
na kiuno chake, kama ataolewa atazaa watoto huyu na huyo mwanaume naye mfunga kuanzia sasa uko aliko hapati, hapati, hapati.
Kwa hiyo umekaa juu ya ndani ya kiuno cha huyu dada.
Ndani, ndani, ndani.
Wewe unamfunga.
Na mfunga huyo mwanaume. Hey, wanajidai wanapendana, eti anaitwa Ibra. Ibra, Ibra, Ibra kitu gani? Na wataachana.
Kwa hiyo umemwachanisha au unataka kuachanisha?
Na waachanisha.
Nani amekuja na huyu dada? Ni mdogo wako.
Ndiyo. Alipotea kama miaka 2.
Alipotea.
Sasa nimeenda kwa Pastor Lucky, ameombewa, nimesirikisha zoni, akaombewa. Kwa hiyo juzi nashangaa amekuja nyumbani mwenyewe.
Alikuwaga wapi?
Aliniambia alikuwa da.
Alikuwa da.
Ndiyo.
Ameolewa.
Alikuwa anafanya kazi kwa mtu.
So umesikia anachoongea?
Ndiyo. Aliniambia kwamba alipofika kwa yule mama kuna nguo aliyomvalisha.
Nguo aliyemvalisha.
Akamwambia kwamba hutakayokumbuka wazazi wako wala ndugu zako kabisa.
Kwa hiyo anakuwa msukule wake.
Ndiyo.
Kazi yake ni kulea, ndio maana wamemkamata kiuno na hata asiolewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Nataka afunguliwe. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo. Ouch! Asante Yesu. Amen. Ufalme wa giza huna mamlaka tena. Dada huyu yuko huru. Na mrudi mlikotoka katika jina la Yesu tumemtakasa. Sema amina. Mwisho. Dada inuka, uko huru. Yesu amekuweka huru. Amen. Kazi yako nini? Simama juu basi unapoeleza. Asipate watoto. Ninyi ni nani mnayemfunga asipate? Kwa nini asipate watoto? Mmemfunga?
Asipate watoto.
Aha. Kwa nini?
Sita. Sijapata watoto.
Ninyi ni akina nani mliomfunga asipate watoto?
Bibi yake.
Bibi yake. Mzaa babu, mzaa bibi. Mzaa babu. Mzaa baba.
Asipate watoto.
Asipate watoto. Wewe ni mchawi? Eh? Ni mganga? Una mapepo? Ni nani? Una cheo gani ya kufanya haya? Hela? Hey, wacha we. Afunguliwe. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho na apate watoto. Jesus. Na watoto uzae wa kike na wa kiume katika jina la Yesu. Amen. Inuka mwanamke. Uko huru. Wewe ni nani? Wewe nani? Umetoka wapi?
Upande wa mama yake wa kambo.
Toka mama yake Okambo. Umekuja kufanya nini?
Yaani hataki kusoma hata kidogo.
Mmekaa wapi?
Kila mahali. Tulijenga kila mahali huyu.
Mko wangapi?
Tuko sita tu, wa nini?
Eh?
Tuko sita tu tunatosha.
Mko sita, mnatosha. Eh? Mna bidii. Nyinyi ni majini, ni mapepo?
Sisi ni majini tu.
Nyinyi ni majini? Mko sita. Mnatosha kufanya hii kazi.
Tunatosha.
Ili asisome
Hataki kusoma hata kidogo.
hata kidogo.
Na ana kipaji cha kutosha sana.
Cha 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 cha. Hebu simama basi majini sita. Mna nguvu
Za kutosha.
za kutosha. Ngoja tuone hii nguvu ya kutosha. Lengo asisome. Majini sita. Hebu sogea majini sita. Njoo, njoo, njoo hapa. Njoo hapa. Sasa mna nguvu ya kupambana na madhabahu?
Yaani tunakuogopa kama nini?
Eh?
Yaani hatuwezi kupambana na wewe.
Sasa kama hamwezi kupambana na mimi, mtoto huyu ni mali ya Mungu aliye hai, muondoke.
Tutaondokaje bado hatujamaliza kazi yetu?
Kazi gani ilikuwa bado mmebakisha?
Wewe Tulimtuma aharibu ndoa ya mama yake, hakuharibu. Sasa tunatakiwa sisi tuharibu masomo yake.
Ndio kazi ilimbaki. Mmepewa nini?
Hajapewa kitu.
Mnakuja kutesa tu.
Tunatesa.
Kwani huyu ana hatia gani huyu binti?
Kama tulishamchanja chale nyingi tu.
Mmemchanja chale? Kwa waganga? Wapi na wapi mkamchanja?
Tumechanja huku, tukachanja hapa.
Chanja huku, chanja hapa. Kwa hiyo mlipomchanja, kwani kuna uhusiano gani ya majini na kuchanja?
Yaani huyu alikuwa wa kwetu tu. Yaani mama yake kiherehere kilimsumbua akaja kumfuata.
Saa hiyo akiwa wapi?
Huyu alikuwa anaishi da.
Kwa nani?
Kwa babake.
Oh, na mama yake?
Waliachana zamani tu.
Aliyesababisha baba na mama kuachana ni nani?
Ni mimi mwenyewe.
Wewe nani?
Mimi mwenyewe.
Jitaje, unaitwa nani?
Mimi mwenyewe, mimi Makata mwenyewe. Nataka waachane na mume wake ili aje kwangu niweze kumdhibiti mtoto wake.
Wewe ni nani?
Makata.
Wewe ni Makata. Ndio kaharibu ndoa ya watu. Habari ndio hiyo. Ndio unambadilisha na binti mwendo.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Mama mtu yuko hapa? Mama wa binti huyu? Huyu ni binti yako?
Ndio.
Umesikia habari hiyo?
Nimezisikia.
Mimi siongei mengi. Rudi hivi. We, mmekaa wapi na wapi majini sita?
Tumekaa hapa. Tukakaa na hapa na kichwani pia tulimpiga, tulipompiga katoka damu, tukatia damu. Asielewe chochote.
Kazi ndio hiyo.
Mpaka tuhakikishe ameacha kusoma.
Kanisa sema moja. Sema mbili. Sema tatu, majini sita yanaondoka. Amen. Usimfuate binti huyu tena katika maisha yake, katika elimu yake, wala ufahamu wake, kwa jina la Yesu. Sema amina. Inuka mama, uko huru. Unajua alichokuwa anasema?
Hapana. Hapana.
Umesema una nguvu ya majini sita.
Sio kweli.
Sio kweli? Hata hajui. Baba, ninambariki binti huyu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Kama hujampa Yesu maisha, popote unaponisikiliza, ukiwepo hapa kanisani, yamkini umekuwa Mkristo lakini haujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni vizuri ukampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amina. Na awa yote atakayenisikiliza kwa njia ya CD, kwa njia ya redio, kwa njia ya TV, na naomba umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema maneno haya pamoja na hawa walioko ndani ya kanisa. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda. Nami naomba Bwana niwe miongoni mwa watu ambao wewe utakuwa ndani yangu. Lakini umeweka njia moja tu, kila aziungamaye dhambi zake ndio atapata rehema. Ninaungama dhambi zangu nikimaanisha kuziacha. Naomba unisamehe, na namkataa shetani toka kwenye maisha yangu, achilia maisha yangu. Yesu Kristo, lifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu, e Bwana, katika kitabu cha uzima. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa. Nimeokoka sasa. Amen. Popote unaponisikiliza, mahali popote, nenda kanisa lote nalohubiri wokovu, ukishuhudiwa kwamba Mungu yuko pamoja na wao. Kajitambulishe kwa watumishi wa Mungu. Neno la Mungu nasema wamepewa neno la upatanisho. Wao ni walezi wa roho za watu. Kwa hiyo mahali popote ambapo unaona kanisa hilo lina neema ya Mungu, nenda jitambulishe kwa watumishi hawa bila kujali wachungaji ama ni wainjilisti au walimu, mradi wamepewa neema ya kulea roho za watu. Na wewe utaungana pamoja na kanisa la Kristo, utakuwa miongoni mwa wanaomtumikia Mungu katika roho na kweli. Nikutakie baraka za Bwana hata tutakapoonana wakati mwingine. Mungu wa amani akubariki. Amina.